Ako wapi huyo? Anaongea kama kuma ya mzee soga. Kuna sometimes you don't feel talk bad. Eh? Kuna sometimes hautaki kuongea vibaya. So, Mwangi, I'm sorry. I'm sorry, sio today. It's not today. Ako wapi huyo Benjamin? Yeah. Mtu akichange, mjaribu kumencourage, eh? Jaribu kuencourage when somebody amebadilika. Mwangi, I know how to talk vibaya. Unanijua kwanza na Kikuyu. Mimi najua matusi Mwangi. Nikikutusi saizi utajichukia. Nikikutusi Mwas, you will hate yourself. Hata mimi sio kwa ubaya. Mwangi, hivyo ndio mnatukananga watu wakikua alafu mnasema sio kwa ubaya. How can you ask a woman ako na miaka zake amezaa alitombwa lini? Guys. Eh? How unaweza uliza mwanamke amezaa kama panya alitombwa lini? Alafu unakuja hapa unaniambia sio kwa ubaya. Wa Kikuyu. Si unajua mimi najuanga venye mnatukana mtu alafu mnakuja sio kwa ubaya. Hata mimi sio kwa ubaya. Mama yako alitombwa lini? Sio kwa ubaya hata mimi Mwas. Mwangi, hata mimi sio kwa ubaya. Mama yako alitombwa lini? Mimi ni mama ya mtu. When you ask like that, ujue mimi ni mama ya mtu kama mama yako. Eh? Alafu unakuja kuniambia sio kwa ubaya. And that's why I hate chang'aa. Because saizi kama ningekuwa nimekunywa pombe, ningeona hiyo ni kitu ya kawaida. Kama ningekuwa nimelewa, saa hizo hiyo kitu ningeona iko ya kawaida, tungejoke na wewe. Eh? Pisi wa Ikoba, how are you darling? Wacha niachane na yeye, napikia watoto wangu. Napikia watoto wangu. Yeah, siku hizi watu watanipenda because I focus. I'm focused. Sitaki nifike siku mtoto wangu anikosee heshima. Tina, how are you baby? Tina, kama ni wewe umeniuliza hivyo, I could understand, right? Tina, akorwo no wanjũria kĩũria kĩu nĩ tũringanaga itherũ nawe, lakini mtu tũtiringanaga itherũ nake aranjũria ciũria irĩkũ? Tina, hebu achani nitoe hizi butu. Hizi butu nimewekwa na Sara, nitazitoa. Eh? Hi baby, how are you darling? Billionaire. Hi my love. Hi ma'am, you are in your where? I would love to meet you. I am in UK. I'm in Canada, lakini mimi sio mama yako. I'm in Canada, lakini I'm not your mother. Eh? My name is Waitherero. Eh? You're from UK. My name is Waitherero. So I'm a Mama Kinuthia. Eh? I'm not your mother, babe. I'm in Canada, but yes. Eh? Nimekata onion. You look like a good with them. Usitoe. Ni kitunguu ndio imefanya ni nini? Sarata kasirika, amenifanya tu saa hizi. Nyinyi guy mnachukia kuitwa mama. Kuna majina tatu nachukia: kuitwa auntie, kuitwa mama, ni gani hiyo ingine nachukia? Hata heri uniite Mara, imagine. Eh? Heri uniite Mara lakini usiniite auntie ama mamu. Na gani nimemwambia leo sijaamka na mood poa. So please slow down with Waitherero ya. Eh? PC, hapana, mimi sitaki respect. I have enough respect with my children. Mimi sitaki respect, respect. I don't want. Kama utani respect uniite mom, I don't want. Eh? I don't want. Sitaki respect. Kama unaniita auntie, mimi sio mtoto wa dada, wewe sio mtoto wa dada yangu, I don't like it. Kama unaniita mom, I don't like it. Hata heri uniite ile jina yetu ya Umalaya lakini kuliko kuniita mom. Eh? Mimi sio mama yako, mimi sio kabila zenyu, mimi sio kwenyu. Why do you call me mom? Eh? Inakuanga tu madharau guys kama hamjuangi. Inakuanga tu madharau. Madhe, madhe, madhe. I'm not your mother. I am just mother for my children. Eh? Mama Kinuthia. My name is Mama Kinuthia, Mama Kingoris, Mama Ibrahim, Mama Sarah. I have 4 kids. So they are enough to call me mom. Uraruga kĩ? Ndĩraruga waru cia gũkima na nyama cia gũthĩa. Napika viazi matoke nini viazi mukimos na nyama cia gũthĩa.
Njetereire nyama ciume barafu. Ciuma barafu-inĩ. Eh? Guys, sim tap tap. Sim tap tap guys. Eh? Haki hata watu wajui kama ni Waitherero. I don't know kama amemiti mama ama amemiti, lakini mimi sio mama yake. Mi usiniite mama, mi si mama ya mtu, mi ni mama ya watoto wangu. Akiwa Kikuyu Mungu anawaona. Yeah, heri uniite Jagiri, Aki. Buju, heri uniite Jagiri kuliko niite auntie ama uniite mom. Yes. Heri uniite Jagiri ama uniite shosho. Shosho, I can understand maybe umeona mimi ni mzee kama nyanya yako. But kuniita mom na uko na mom, I don't understand that name. Ama uniite shosho because labda mimi nakaa shosho yako, yes. Kuna watu wapendi sauce. Me, I love sauce. I don't like mom, I don't like auntie. Yeah, unajua kuna watu wapendi unawaita sauce. Me, I don't mind with the sauce because naweza kuwa mzee kama mama ya mama yako. But you have a mother. Why do you call me mother? Uko na mama, eh? Kwa nini uniite mama? Hiyo ni kuniweka chini. Hapana, mimi usiniite mama ama auntie. Hizo auntie nilikuwa naitwa Kenya na nilikuwa nashukishwa kwa gari usiku saa 7. Mnasikia? Unaambiwa ni aje auntie, kama una 20 bob hebu enda chini. You don't know why I hate that majina. You here to judge me. Makanga Mungiki walikuwa wananiweka chini because walikuwa wananiita mama. Madhe, madhe unaenda tao, madhe unaenda tao. Hizo nyakati zetu tukifanya umaraihu, si ndio? Let me explain why I hate that name. Eh? Mimi nilikuwa naekwa chini na uto tumakanga pale Mathare. Unaona pale Mathare kabla hujafika tao ya juu? Eh? Pale Mathare, pale Mathare kabla hujafika pale nini? Kunaitwa aje? Kabla hujafika Kariokor, hapo ndio tulikuwa tunashukishwa chini because walikuwa wanaanza kuchukua pesa ya matatu around Huruma, pale Korogocho ndio walikuwa wanaanza kuchukua hizo 20 bob za kwenda tao. Sasa na uko nyuma huko kabla ya kufikia huko pale Mathare kabla ufike pale Kariokor. Unasikia huyo kijana anakuambia madhe kama una do unashuka chini. Madhe kama hauna do unaenda chini. So that's why I hate madhe. Hawa Waarabu wasikuja kuniombaomba mimi. So utakuja hapa naye hawa Waarabu nao wanaigianga game yako. They must play game. Waarabu, nani waambia Kenya hatuna watu wa kufanya game? Alafu anakuja anakatalia kwa live yako. Me bag, me bag, me I have a children, me. Everybody have a something to tell. Yes. Aki leo niko na kisirani mnisamehe. Today I have a kisirani. Hi, hi, hi darling. Hi Stanel. Eh? Hao Arabu wanaingiaga kwa live yako, wanakatalia kwa live yako. Hi darling.
So, guess what?
Guess what?
I don't know, but Emma said that she could come.
Na kunywa chai my love.
You know, last time that you said that you were asking when she would come back?
Who?
Emma.
Okay.
She said that she could come one day, like one time.
Okay.
Was like not like soon, like not like today, but
And that's not like today?
yeah.
Okay. So let me know when she want to come.
Okay.
Okay? Do you know mommy love you?
Yeah, I love you too.
I love you too.
But are you going to make the sauce?
Eh? That is only daughter I have. Yeah, you say you want to eat with the barbecue.
Not barbecue, was it? It wasn't barbecue, it was this one.
Was what?
This is bruh.
What?
You bought the barbecue sauce, Mom? But yeah, this one it's okay.
Yeah, but I make with the meat too.
Yeah, I know.
Yeah?
Okay, so I'm going in my room now.
You never help me to do something here. Before you used to help me, my daughter.
I don't feel like it.
You don't, you know, we don't do things because we feel like it. We do things because we have to do.
No, I don't have to.
Yes, but I want you to learn that. We don't do things because we feel like we feel like it. We do because we have to do it. Unafikiria mimi ni kutoka nataka kuamka hapa ati nipike? Kejaria Gikuyu. Gikuyu andũ matikaigue. I don't feel like it. We don't do things because we feel like it. We do because we have to do it, right? Yes. Hey, ama watu wa kusema nimetukana watoto wako hapa. Watu wa kusema imagine alikuwa anaongelesha mtoto wake vibaya. Mlisikia? Mko hapa?
Mama, what do you think about Emma?
Yes, my love.
You find her nice?
Yes, she's nice. Why? Why do you ask me that? Say hi to TikTok.
Because I want to ask you if you find her a good friend.
Yes, she's a good friend, but I find she's older than you.
Yeah.
Yeah.
But like she was Oliver's friend too before, so.
Yeah.
But she's nice though.
She's nice. She's a good friend, but she's older than you, right?
Yeah.
Yeah. How do you find her, you?
She's a good friend.
Yeah.
Yeah.
Okay. So I think you want to burn yourself. You want I help you to burn yourself?
What?
I think Yeah, I can say help you to burn yourself.
What do you mean you want to help me to burn myself? No, I'm okay.
Oh, okay. You don't need help?
No.
No?
I wasn't going to burn myself anyways.
Oh, I see you try to put your hands there in the potato, yeah.
I did try to put my hands in the boiling water.
And why I see your botolaji in the couch?
Because it's like that.
Can you take it away from where there from, please?
Yeah.
Okay. Thank you. Sasa si mimi ni mlevi. Si mimi ni mlevi. Mmesikia kama naongea na watoto wangu kama mlevi? Si unajua mimi nadharauika sana na Wakenya. Ati this mama mlevi. Walevi wanalea watoto vizuri kuliko wenye wakunywangi pombe. Walevi tupewa adabu yetu. Wacha nitetee walevi wenzangu. Eh? Huyo ni mtoto umesikia ana adabu? Eh? Huyo si mtoto mmesikia kuna adabu hata akiongea na mama yake. Lakini kila wakati ya drunk, ya drunk, ya drunk, wewe ni mlevi, wewe ni kalewa, wewe ni kalewa. Wamama wakunywi pombe watoto wao wana discipline. Yes. Tausi, thank you darling. Wamama wakunywi pombe, watoto wao wana discipline. Because they acting like a Jesus, Jesus, Jesus. They are not Jesus. They are just faking. They are just faking. Watoto wa walevi, mimi nimelelewa na mama yangu akiwa kalewa, guys. Wacha niwapatie story, muone story za kesho because lazima niwapatie chai wa Kikuyu, si ndio? I must give them my Kikuyu tea to open the life because what? I am a star. I am a star. Hata kama sijasoma. So, mi nimelelewa na mama yangu akiwa kalewa. I raised with mama yangu akiwa mlevi kutoka nizaliwe nikuwe mtu mzima, mama yangu alikuwa anakunywa pombe. But that things never affect me. That things never wake up ati mama ya ati sijakula, eh? Kwanza tu mama uto tuko tunakunywa, tulikuwa kwetu asubuhi tukiomba unga, tukiomba chumvi, eh? Na unatuona tunasengenya mama yako kwa barabara. Tunasengenya mama yako kwa barabara, tunasema, "Hey, mama Waithera jana alikunywa." Si unajua uto tu mama twa vijiji vijijini, right? Guys, kama msai kuwa kwanza kuna kama kamoja wakati nilikafaulu, paki vijiji kukosagi uto tumama tunakuaga dhero, you know dhero, I don't know how dhero called, eh? Kuna kamnyama kamoja kwa Kikuyu tunaitaka sijui dhero sijui dudu, ile Tisian, ile anaitwa Tisian mwenye anatezanga game, ule Tisian mwenye anatezanga game ile aliona inaitangwa aje na Kizungu hiyo kamunya hiyo kadege kanakujanga kanalia usiku, wakikuwa naamini ati hiyo ni spirit bird, mtu atakufa hiyo kitu ikukuja ilie kwenyu. Kuna kuaga na tumama tunakaa uto hiyo oh, inaitwa oh. Thank you darling, kaina mtap tap. Kuna kamama kwetu kalikuwa kanakaa hivyo. Kama umelelewa, it's morning there or what? No, it's not the morning guys, it's 5. Dorcas, it's 5 night time. Kana inaitwa dudu. Ako kamama kalikuwa kanaitwa Wanjiku wa Ngugi. Kalikuwa kanaitwa Wanjiku wa Ngugi. Kamama kabaya, yani tule tumama tunapiganisaga kila mtu. Ini kishagi akukosagi uto tumama guys. Akukosagi ako kamama kabaya kwa kijiji yenyu, si ndio? Ako kamama hata nilikuwa naomba kakufe. Myself nilikuwa naombea ako kamama kakufe because ako kamama kalikuwa kabaya kabad, kalikuwa kanaongelea mama yetu vibaya every time. Lakini unajua sisi ni wale watoto tulikuwa tumelelewa, hata ukipata mtu mzima akiongea kitu you cannot say nothing, right? Kama umelelewa hivyo, hebu niambie amen. You cannot say nothing because kamama kanaongea na unaona kabisa kanasengenya mama yako. Kanakuja unaona kanasengenya mama yangu, ati mama yangu alilewa, sijui alifanya nini. Unapita tu na kama kengine tunasenganyana hivyo, tunasengenya mama yako ako kadudu, tunaitangwa dudu na Kikuyu. Uto tudege tunasimamanga kwa muti, tunalia, tunafanyanga tumama wote tunakokanga hivyo, uto tumama tubaya wewe tunalia kama hiyo kadege kanaitwa all. Sijui kanaitwa aje na Kizungu? All. Kale tisi niliona. So kakakuja wakati niliangukia. I was talking about the how wamama wanakunywa pombe, how they raise children very well guys. Wamama wanakunywa pombe, wanalea watoto very very nice. Wanalea watoto, wanafundisha watoto kukua wasafi, wanafundisha watoto kufanya kazi because I'm that type of woman guys. Ni venye tu akikua hizi niambia yes. I am that type of woman guys. Mimi hata nikilewa na pombe zangu nitakuja huku nifike masakura zangu nipatie watoto. I know the Kikuyu they cannot say I am that kind of woman, but I don't give a shit because I know.
Yeah? So mama yangu anaamuka anapika githeri mingi na ile nyungu kubwa, yeah? Mama yangu, she was a very such woman, Kikuyu woman, yeah? A nice kahata na huko ndani, eh? Anapika sasa, anakuja anatuambia, "Waitherero, githeri muweke kuni nini nini." Mnakumbuka hizo ya? Utoto mama niliona tukisengenya mama yangu jana. Utoto mama niliona tukisengenya mama yangu jana, tunakuja kwetu kuomba chumvi, githeri. Mama yangu alikuwa wa kupeana pia chakula. Na unasikia alikuwa mlevi ya? Tumama twa Women Guild, tumama twa Women Guild, twa PC, PCA, ACK, eh? Mimi sina ubaya na kanisa, lakini tu uto tumama tulikuwa tunafunga hiyo kitambaya ya Women Guild, ha? Tumesengenya mama yangu, tumesengenya mama yangu, tumesengenya mama yangu mpaka unasikia tumekasirika. Lakini ndio uto asubuhi tunakuja kuomba mama yangu sukari, majani, kidheri, na ndio tumelala tukisengenya mama yangu. Sasa ako kamoja ako kalikufa, hata nilipigiwa majuu hata na sifu mwingine alikuwa anakuja kwetu. Alikuwa anakuja kushika mama yangu because sisi tulikuwa na brewery ya pombe. Guys, we used to have a brewery of chang'aa. Tulikuwa tunapika chang'aa. Juu unajua kupika ile chang'aa, mnaenda kwa mto mnapika chang'aa, mnaweka kwa mitungi, mama yangu was a very smart Kikuyu, tafuta do. Tulikuwa na brewery ya chang'aa. Hebu sema brewery ya chang'aa. Wewe ushaikuwa na brewery ya pombe kwenyu? Sisi tulikuwa sasa ako kamama kanapigia huyo sifo, eh? Kanapigia huyo sifo wa itura, kanaambia sifo, "Haro kwang'ani yare ni hĩndĩ mathiĩ rũĩ kũruga njohi," eh? If you don't understand Kikuyu utajisota. Wa Kikuyu lazima tuongee Kikuyu sometimes, ha? Kwang'ani ni hĩndĩ mathiĩ rũĩ kũruga njohi. Sasa sisi tulikuwa tunabeba wote tunaenda kwa mto kupika pombe, tunaweka sukari, tunaweka miwa, tuna nini, Halafu watu wanakuja hiyo saa 9 usiku kubeba pombe na mitungi na mitungi na mitungi. Tulikuwa tunatengeneza pesa. Yeah, sisi tulikuwa tunatengeneza pesa because tulikuwa na brewery ya pombe. Ako kamama na unajua tu ako ndio kamepigia huyo sifu wa itura, kanapigia huyo sifu. Unakumbuka huyo tu, sio polisi, tulikuwa tunaitwa chief. Tulikuwa tunaitwa chief. Unakumbuka ya guy ya? Unakumbuka huyo tu sifu? Tulikuwa na tutubo twa pombe. Tulikuwa na tutubo twa kukula pesa, tunakuja kwenyu, si ndio? Guy, do you remember that chief? Kwani Maraya anajua chief ni nini? Maraya, they cannot understand what is a chief. Sasa kanapigia huyo chief wa akuje abebe mama yetu na polisi because pombe is not illegal in Kenya, right? Pombe is not illegal in Kenya. Eh? So anakuja usiku. Na unajua kaka mama ndio kamepigia huyu au watu polisi, lakini asubuhi, Mama yangu alikuwa fighter, strong woman. I want to get that woman. I want to become that woman. Yes. Mama yetu au akikuja nawaambia tunaenda, naenda na watoto wangu. I am going with my children. Kama mnanibeba tunaenda. Sasa labda ni kaugali tulikuwa tunapika au sifu ameingia na polisi na gari zingine msee msee, si ndio? Mama yangu anasema we have to go with my children. Eh? Mimi ndio nilikuwa kadogo, I was a baby. Eh? Eh? Naambia huyo kafiro, naambia huyo sifu wacha tukule ugali halafu twende. Imagine huyo sifu anakataa watoto wakule ugali. Ushaisukia mtu akiwa mtoto. Nilisikia kwa mama nilikuwa naomba kakufe. Guy, you must understand me, eh? Usikuje kufanya mtoto mdogo kitu because mtoto mdogo haisi sahau. I was around 6 years, huh? Mtoto mdogo hata na sijagoa watoto wa majuu kwa nini they don't understand these things? Eh? I was 6 years but nilikuwa nakumbukaga huyo kafiro, huyo sifu alikuwa anaitwa kafiro, sifu wa kijiji, si ndio? Sub chief, anaitwa sub chief. Nakumbukaga nikimwambia wacha tukule nini? Tukule ugali alafu utuweke kwa gari Range Rover, ya. Inaitwa Range Rover hizo kigari cha polisi. Si mnakijua? Kigari cha polisi atuweke huko ndio tuende because tumepatwa tukiweka chang'aa kwa mitungi tukiusia customer chang'aa, si ndio? Anakataa tukule ugali, imagine. Tunaasa ugali because mama yangu hakuwa anatuasa. Mama yangu alikuwa anasema if kama mnashika, kama nitaenda kotini, I am gonna go with my mom. I gonna go with my children, eh? So mama yangu alikuwa that woman who don't give a shit. That's me. Only mimi nilipata hiyo spirit ya mama yangu. Mnajua Waitherero asatukangi. Waitherero is that kind of woman I talk about right now. That kind of hata huyu kukaa akikuja aniletee namwambia you must understand, eh? I don't give a shit. That kind of woman. Lazima ukue somebody. Mimi ni mama yangu because dada yangu is Jesus. Dada yangu is Jesus. That's Women Guild I'm talking about it. Huh? My sister, oh, my sister is a Women Guild. Huh? Women Guild, Women Guild. Wameokoka, wameokoka mpaka kule chini. So na kama hujapika ukisikia story uingie tupike pamoja, si ndio? Utisikie tu na mtap tap guy niwapatie our journey, my journey, eh? How tulikuwa tunateswa because mama yangu alikuwa anakunywa. Nataka kutetea walevi. On the same time, nataka kutetea walevi. Hakuna watu wanakuanga wapoa kama walevi. Na hakuna watu wanabebanga akili kama walevi, but we are smart. We are very smart. Like kama hapa kuna kamama kamepita. Kuna kamama kamepita, sitaki kukataja. Kana kafikara fikiriaga na kichwa yako. Waitherero anakuaga very mlevi, ajuagi the game.
Waithera na unajua nikikuja nitakataja. Walevi wanaga uhypocrite. Eh? Wewe unataka nikuje kwa live yako 24 hours, lakini ukikuja kwa live yangu hata uandiki kitu, hata salamu, unajifanya huyu mlevi hajakuona. Huyu mlevi amekumulika. Eh? Unajua tunatumiango hivyo eh? Walevi tunatumiango like that. So sasa story itamalizika jamani. Story simu tap tap. Story itamalizika. Hi my son.
Hello.
Hi darling.
How are you?
I am good. How are you?
Fine.
How was school?
Fine alone.
Yeah.
Yeah.
So finally you get job?
No.
Oh my God, what happened?
I dropped Costco. I dropped Maxi.
Okay. Uh-huh.
And we went to Tim Horton.
Okay. Okay.
And then I dropped it again to the other Tim Horton next to Subway.
Okay. So they say they will call you?
Yeah.
Yeah?
Yep. They said if we need people,
Huh?
they go see and then they go hire. And my friend, and my friend, and my friend, and my friend.
My son anataka second job, eh? My son amenusa pesa. Kinuthia amenusa pesa, anajua uzuri wa pesa. Sasa anataka kuwe na kazi mbili. Na huyo ni mtoto wa mlevi, ah? Anatafuta kazi ya pili. Si unajua watu wa Facebook Kinuthia anafanyanga McDonald's, ah? Huyo ni my boys, ah? Ndio aliingia college na saizi college ikui very serious kama high school. Wanasoma part time, part time, part time, eh? Mnajua masomo ya majuu ukifika college, university is not that the whole day sometimes, huh? So yeye sasa anataka kazi ngapi? Na wanawake tu wamekaliza matako hapa. Mmetoka Kenya, mmekula gwase, mmekula arrowroot, hizo vitu za kuchimba chini, mkiongea ati oh, 17 years old. Yeye mwenyewe atajakula hizo arrowroot. Kinuthia akumbuki hizo mashida, alikuja huko akiwa mdogo. Kinuthia is don't remember that problem of arrowroot. Eh? Story zangu tutamaliza. Anataka kazi ya ngapi? Kazi mbili. So tulikuwa wapi? Ibrahimu. Nataka kupika tukiongea ya. Nyama simekuwa. Nilikuwa nangojea hizi nyama sikuwe nini. Nilikuwa nangojea hii nyama, si nimeiweka kwa nini? Kwa defroster ikue vizuri. Hii ndio nyama tunapika leo. Hii mimi sikulangi. Si unajua mimi sikulangi hizi vitu za wasugu wasugu. Watoto wanapenda hizi takataka. Hii ndio leo napika. Ni nyama ya kusiaga, si ndio? Ni ya ng'ombe, isimusiago nyama. Sisi tunataka kutafuta nyama, kutafuna. Wakikuyu tunatakaga nyama iko na mfupa, si ndio? Nyama gumu gumu. We don't like that nonsense. Unasikia kasichana na kako Kenya, "I want meat meat." Zinaitwa na Kisugu hizi. Hii nyama ya kusiaga inaitwa aje? Inaitwa aje hii nyama ya kusiaga na Kisugu? Guy, you must tap tap niwamalizie ka stress. Venye yako kama mama niliambiwa kalikufa na venye huo chifu alikuwa anatusika. Kai atikutusika. Kai mwathani wakwa ndoja kanirie tawa. Akigikuyu mwathani githweri nginya nikiaremire. Kusikwa tena. Mtu akipatwa na polisi. Mtu akipatwa na polisi abebwe na polisi, sio ni kusikwa. Ama aki Kiswahili is not Kiswahili sio mdomo ya Wakikuyu. You must understand, right? Sasa tulikuwa tunakuja usiku tumetoka kwani tukatanywa fagi. No, kompyuta ninakuaga ndani yangu, si ndio? Kuna watu sasa wataniekelea nimefuta bagi, si ndio? Hapana, mimi hata venye nimefanya umalaya hivyo sijaifuta bagi, my imagine. My only drug I use is alcohol, so you must unibebe vizuri. Mkikuyu anasemaga unibebe vizuri, sio? Unibebe vizuri. Nika story kamebaba. So tumeitiwa sifu nako kamama, tumeitiwa simu because tuko kwa mto saa 9 ya usiku tukipika pombe. Tukipika pombe sisi tulikuwa tunaiweka, mama yangu alikuwa anapika. Na mjue I have a boring father. I have a very boring father, guys. My father was that kind of man who not drink, no smoke, no nothing, right? I didn't enjoy that boring father, guys. I'm sorry to say that. My father was like kind of boring dad. Eh? Eh? Ule baba hajai kunywa, lakini naweza kuja na hapa na comedian niseme tulikuwa tunamchukua wapi? My father never drink alcohol. Never. Never, never. Hmm? So my father could understand about that chang'aa and what and what and what. Mimi right now, myself because of my father, myself because of my dad, I cannot marry somebody who not drink alcohol. Mimi siwezi olewa na mwanaume akunywi pombe. Siwezi. Yes. I cannot even have a time. Mwanaume tena kwambia I never drink alcohol. I cannot. Yeah. Because wana focus. Wana focus na everything. Mimi natakanga mwanaume kukaa na kunywa pombe, namweka pombe mbili, pombe tatu, namwekea kwa kikombe inajaa, namwambia ni aje? I want 5000. Mwanaume anakunywa pombe si. Ni? Unaingia su kwa mfuko. Lakini akiwa sober minded you cannot. So that me, eh? Eh? Ati mimi ni mlevi. Kai na mniambia napika waru, si ndio? Lakini ni saa kukima, nataka sivyo kabisa. So, guys, mtap tap.
Simtap niwapatie story ama nianze kupika? Huh? Mi siwezi olewa na mwanamke. Si nimesema siwezi olewa na mwanaume because I raised with my dad. My dad hajai kunywa pombe. Na wacha nikwambie, I used to love my mom hata akikunywa pombe kuliko my dad. I am sorry. I used to love my mom more than my dad. Na mama yangu ndio alikunywa. Alikuwa anakunywa. I love that. I love that woman. I love her so much. I wish God you could take this woman. And I think now, right now, she's gonna be on my side. Because we used to joke. She was a friend mother. Mama yangu alikuwa rafiki, alikuwa mama. Tunge joke na mama yangu. Do you know that feeling, right? Mimi sikulelewa na wale wa mama ati, oh, serious, do that. We could joke, we could sit down and joke, me and my mom. We were that friend, huh? So I miss that. Now I imagine right now I'm in Majuu and my mom nanunua kawain, guy, tunakaa chini tunakunywa na mama yangu. Do you know that happiness? You can understand my face is changed. So let we not talk about that. Let we talk, not we talk about that, but was my dream. Imagine niko na maisha poa, eh? Mama yangu tunakunywa na yeye, tunapika hapa, eh? Anakuja tu ananikomania like, oh. Do you understand, huh? That's ka feeling, huh? Kama uko na mama yako, you must be happy. So, kama hapendi pombe, what you said? Mimi napeana story huto tu mama tubaya tu aprot. Ibrahimu! Hebu nitapata pieni na nini? Nitapata pieni. Ibrahim! Mako maguta. Maguta meta kwa nani kidogo? Mafuta ya kupika inaitangwa aje na Kisugu? Mafuta ya kupika inaitangwa aje na Kisugu, darling? Mafuta inaitangwa aje na Kisugu? Ndegwa, mafuta ya kupika inaitangwa aje na Kisugu? I want to ask my son. Maguta makuruga na Githũngũ. Where is the oil? Oil. Where is oil for cooking? Ibrahim! Where is oil? Oil for cooking? Oil, oil. Mnasema oil. Oil, cooking oil. Eh? Where? You keep somewhere. Sasa huyu mtoto alikuwa anapika mayai. Alipika, aliweka mafuta wapi jamani? Sasa tupike na nini na Blue Band? Kai bwana na watu jakani aliye tawa. Meko maguta.
What?
Where's cooking oil?
You think me I know?
Because you are the one who was cleaning here. Oh, it's that one. Kai, your mother is becoming. I was here. Thank you, my son. So, how are you?
Good.
You love your mother?
What are you making?
I am making meat potato. And this one.
Spaghetti.
You want to eat with the spaghetti?
I don't want spaghetti.
Huh?
What are you making?
You say you don't want meat. Do you know this? We used to eat this meat in the Christmas. Our generation, where I grew with my mom, you used to eat meat in the Christmas. And you say you don't want meat. What do you want?
I don't want spaghetti.
Huh?
I said I don't want spaghetti.
What do you want?
You know what I want?
Mm-hmm.
I don't know.
Not something I can buy, yeah? I'm cooking meat because this meat I was seeing in Christmas, this meat. Is you are very lucky. At you open the fridge, you see meat. Me, I used to see meat on butchery. Do you understand? That's my son, eh? Hebu geithia kanitha wa Ngai. Hebu salimia kanitha. Kai, wakikuwa atasema na hagi mtoto na ni mwanaume. Wenye mnafikiriaga na matako. Sema hi, say hi kanitha wa Ngai. Kwani uko na kofia kwa nyumba?
What?
Kwa nini uko na kofia kwa nyumba?
What?
Eh?
What?
Why you have this inside?
Because I can't.
Okay.
Because here I have it.
That's my son. That's my son. Kwani? Kwani mtoto wangu ama mnasikiaga sijasaa? Eh? Wewe ni mtoto wangu. Kai maguta mutige sagere kule maguta. Mafuta imemalizika kibu humu sima. No oil. Simu nisagie ninunue mafuta. Story tunamaliza tu. Edo igira ndikare thithi na wene ati nĩguo njigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ iningamatiga moko-inĩ maku Ngai. Hizi waru sijaiva. Tunapima waru. Na tukunywe chai ingine by the way. Kama ukunywi pombe unakunywa chai. Watu mmeona ni maji nimeweka. By the way, hakuna mtu amenikataza. Hakuna mtu amenikataza pombe, okay? Na sijakosa pesa mimi. Mara hawezi kosa do. Ni mimi nimepunguza tu pombe. Nilisikia mkisema ati nimekosa pesa. Aina mimi malaya hawezi kosa pesa. Sasa hizi ukiniambia nikuonyeshe pesa imejaa kwa gunia. Tunajua mimi na Eh? Pesa imejaa kwa gunia. So you must understand. Huh? Si, mimi si ati sina do. Hmm? Nimetamani mkate. Nimetamani mkate na Blue Band.
Guy, mmetamani mkate na Blue Band. Sasa tupike nyama. Story lazima tumalize, si ndio? Venye tulikuwa tunasikwa na polisi, eh? Mama yetu anatubeba, but we are cooking, guys. Na mni tap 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 ya. Guy, tap tap. Lazima tumalize story tukipikia watoto. Ninatamani mkate na Blue Band. Mkate na Blue Band, imagine. What about that? Nimetamani mkate na Blue Band. Huh? Nimetamani kamkate na ka Blue Band. Kwa hivyo msijali. Ndoigire ndikarĩa thithi no ene atĩ nĩgwatigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ. Hey, kwani nakula mikate ngapi hapana? Okay, stop. Hiyo ni microwave. Unaona mkate ya majuu? Umeona mikate ya majuu inaitwa Super Loaf. Lakini mkate tulikuwa tunaletewa na brother yangu mkubwa. Nilikuwa naletewa mkate na brother yangu mkubwa, naona ni kama Yesu ametoka mbinguni yake. Ati ni mimi natoa mkate kwa nyumba. Ati ni mimi naingia kwa nyumba natoa mkate every day. Guy, our faithful Lord is there. Brother yangu alikuwa anatoka Nairobi, guy. Mimi brother yangu nikisikia anakuja, sikuwa nalala. Juu ya mkate. Juu ya mkate, guys. Nani amepita kwa life? Hey. Yeah. Juu ya mkate. Imagine. Na hii ni mkate ati naiweka kwa fridge. Na sio moja ama mbili. Ah ah, ama nimuonyeshe kwa eh? Sio moja. Screenshot mikate. Hata zingine sijamalizika. It's not even one or two. Kuna watu wanaona kuriga, but me I see the Jesus. I see the Jesus because hii mkate isingelala. Sasa manusu manusu ya mkate iko tu kwa nyumba. Nimefungua ingine. Kama ingine ni kama inataka kupotea. Manusu manusu ya mikate. Ndaigire ndikarĩa thithi no ene atĩ nĩgwatigĩre ciana mũthithũ ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ. Gĩtũngũrũ nakĩo gĩtirahe. Gĩtũngũrũ nakĩo kĩhana njangiri cia Kenya. Kwĩgucia. Njangiri cia rũraya kwĩgucia. Ah? Blue Band kai nayo ndakĩmĩhaka kai Blue Band ndahiũhia Blue Band ta mũgũrũki. Kai. Hey. Ndahiũhia Blue Band ta mũgũrũki ta ndikwendaga ĩnyitanĩte. Rĩu ĩno nĩgũcama wega. Kwani Waitherero ulisahau na what's going on in your life? Uh-uh. Hii ni Blue Band ya majuu. Ha? Hii ni Blue Band. Hii nilinunua Kenya. Mimi nanunuanga mpaka Blue Band, guys. Imemalizika. It's finished. Ama hii sio ya Kenya. Hizi ni Blue Band ya Kenya. Maana walisahau hata Blue Band ya Kenya inakaaga aje. Nilisikia mara ya mwingine. Nilisikia mara ya mwingine akisema ati mimi naendaga Kenya and I don't talk, narudi. Maraya hata akinunua ka champagne anatuonyesha hapa. Akinunua ka champagne tu. We must know Maraya anakunywa ka champagne ka $100, ha? Alafu ati anafika Kenya ati najua watu wengine sio watu anafikaka Kenya anataka kujionyesha. Anafikaka tu Kenya kikimya kimya anarudi uongo. Maraya kwanza kukuonyesha akiwa airport kwa ndege. Na akinunua ka champagne anakuonyesha. Ni uongo. Hebu semeni uongo. Semeni uongo. Hata nikate hii jikoni ni safi nanyi usiniletee. Sasa tukule kamkate. Sasa tukule mpaka na kakakata na kisugu. Sasa tukule mkate. Tumekome. Semeni uongo. Maraya huko mpaka wakinunua underwear anatuonyesha. Maraya Ulaya mpaka wakinunua underwear za Walmart wanatuonyesha ati Maraya afika Kenya. Ati me I'm going to Kenya sira zero zero Moson. Ati nobody know. Ni uongo. Uongo. Na saizi amekaa 3 years bila kuenda Kenya. Tunaonaga airport ya majuu hata kama hawajafika Kenya. Mukahenio. Ati, imagine anafikiriaga kila watu ni kama yeye. Mimi naendaka Kenya 3 times per year. Nani? Mtu wa kupagusa matako hospitali in majuu. Anakuambia ati oh, ati I was Kenya kimya kimya. I was Kenya kimya kimya na nikarudi Ulaya kimya kimya. Unajua mara ya Ulaya anakaa uto tu mama nilikuwa nakwambia twageshagi. Mara ya Ulaya tunakuwa uto tu mama. Lakini mkate ni tamu. Kama chakula mkate ya Blue Band for 3 years. Ai, Blue Band yangu imemalizika. Na hiyo nani nilinunua Kenya yake? Nilinunua Kenya.
Nani amemisi mkate na Blue Band? Hmm? Nani amemisi mkate na Blue Band? Hmm? Najua kuna malaya anaweza niue huko. Hebu nitapata pieni. Na venye napendanga ugali na chai. Sijali, Mwenyezi Mungu atakupatia mkate utoage kwa fridge. Hmm? Mimi niko na mikate nne. Sasa utasikia malaya akisema imagine analinga na mkate na kwa Ulaya. Mwenyewe hajanunua mkate for one week because hana time. Mwenyewe hajanunua mkate because hana time. Atanunua pombe cheap cheap lini akuje huko atukane Waitherero? Hmm? Si waru zimeiva. Acha tukime waru. Waru zimeiva, si ndio? Mhm. Katukime waru. Acha tukime waru. Mm? Acha tukime viazi. Ngai, na venye nilikuwa nataka kuweka kaburuba gaki. Mm? Hey, waru ng'ima igoro ũguo. Ui. Sunaweka kwa chumvi? Ama. Waru sinaweka kwa chumvi? Ha? Acha tupike chakula hapa. Na nyinyi tu tukiongea. Story sijamaliza. Simu nitapata pia. Hata hakuna mtu hata anaweza nitumia money gun mbili. By the way, unapika nini? Napika mashed potato, my love. Napika mashed potato. Potato, my dear. Ha? Ndio hii. Napika mashed potato na hizi nyama za watoto. Yeah. You understand? Oh no. Huh? Sasa nifundishe malaya kupika mashed potato. Eh? Napika mashed potatoes. Na hii. Mme screenshot, guys.